Basi sasa tuombee hao viongozi wote ambao wako hapa ili Mungu awabariki na kuwa pamoja nao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi wa milele, umefumbua utukufu wako kwa wote. Ewe mwenye nguvu na mamlaka yote, mwenye hekima na haki, kupitia kwa uwezo huo sheria na hukumu zote hutekelezwa kwa uwezo wako. Wasaidie na kujaza Roho wako Mtakatifu au viongozi wetu. Waongoze watu wako kwa haki na kwa njia yenye manufaa kwa wananchi wote. Watekeleze sheria na mamlaka kwa haki na huruma kwa kila mwananchi. Wasaidie kuondoa maovu ya kijamii miongoni mwa wajamii na kusisitiza haki. Wajaze hao afya ya mwili na roho na uongozi wa kila wakati. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Our dear leaders who came from outside county, we love you. Feel at home. Omega, olikingete picture kobwa surum. So kiagenge. Otokotyin kainetab Jesu. Akayani ale baraka ile ambayo tumeshaomba hata kabla ya kutaja majina yenu, baraka inaanga hapa kwa sababu hapa ni the source. So ikitoka source, hata kabla ya kutaja majina, pokeeni hiyo baraka yote katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana.
Asante. Sitaki kusema kwamba tumefika mwisho wa ibada kwa sababu hata yale ambayo yatafuatia sasa ni baadhi ya ibada hii. So tutauliza wanakwaya watulie kidogo, alafu nimuulize ambaye ataanza kutuongoza kutoka hapa. Most welcome.
Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Makamu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pia tukiangalia mkuu wa Baraza la Mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mawaziri wote, makatibu wa kudumu, gavana wa jimbo la Nandi Mheshimiwa Stephen Sang, magavana wote waliopo, viongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa na bunge la kiseneti, wawakilishi wa wadi mbalimbali, viongozi wa kidini kutoka madhehebu mbalimbali walioko, waumini wote, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa naomba nimwalike gavana wa jimbo hili la Nandi County Mheshimiwa Stephen Sang ili aje tuamkue na pia awatambue viongozi wote walioko hapa. Tumpigie makofi tafadhali gavana wa jimbo hili Stephen Sang, karibu.
Asante sana. God is good and all the time. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Daktari William Ruto, Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, all the leaders present. Sisi kama kaunti ya Nandi tuko na furaha kubwa kwamba tumepata nafasi siku ya leo ya kuwa na maombi ya shukrani kwa ile kazi Mwenyezi Mungu ametufanyia. Mimi nataka kusema kwa niaba ya wananchi wote wale wamefika hapa na wengi ambao hawajaweza kufika hapa, tunakushukuru Rais pamoja na serikali nzima pamoja na viongozi kwa kuungana na sisi katika Thanksgiving siku ya leo. Bishops wetu tukiongozwa na chairman of the Bishops Forum in Nandi, Daktari Eli Korir, Bishop Eli Rob, pamoja na viongozi bishops wetu, Bishop wa AIC, Bishop wa Anglican, Bishop wa Catholic, All the other bishops, tunawashukuru kwa ile kazi mmefanya leo. Thank you so much for raising these interdenominational prayers kwa njia ya kisawasawa. And thank you for keeping time. You are able to save about 20 minutes from what we had agreed on the program. We really want to thank you in a special way. Bishop Eli Rop, you are have arrived here in Nandi for the first time as the head of state that has taken God. And we are really grateful and we thank you for finding time to come and join us in this Thanksgiving. Kwa hivyo mimi nitaendesha kipindi ya viongozi, na kama vile kanisa wametuchungia nafasi, mimi nataka kuomba wale viongozi watapata nafasi ya kuzungumza, tuweze kufanya hivyo kwa njia ya kisawasawa so that we are able to have more time to listen to the head of state and be able to live in good time. Your Excellency, kabla ya viongozi wale wamechaguliwa, kwa niaba ya community yetu ya hapa Nandi, on behalf of the people of Nandi, tuko na mzee wetu Bwana Kitur. Yeye ni chairman of Kaburwa Council of Elders, yeye ni chairman wa Kalenjin Council of Elders kwa ujumla. Mimi nataka kumkaribisha mzee aweze kuja kutusalimia kwa niaba na kukukaribisha hapa hapa nyumbani. Tumpigie makofi. Karibu mzee. Eng niaba kunuge mastani. Eng niaba nebo bororietab Nandi. Eng niaba nebo bororietab Kalenjin, karibu mzee sikosikyi kotishe ak itach toek eng gaa yu.
Gachagua ambaye tunafurahi sana tukiona uso yake, tunakumbuka msimamo yake kusimama na kijana yetu William Samoei Ruto. Pia Prime Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi, jirani yetu na pia ni mwana wa Ingo. Tunashukuru sana. Ningependa kutaja majina ya viongozi wengine ambaye kama wazee na wakaaji wa Nandi na pia wakaaji wa Kalenjin kwa jumla. Mtu naitwa Rigathi Gachagua, nono en Ichung'wah, Ndindi Nyoro. Hawa vijana walisema milima imeteresa, au walikausha milima mpaka ikasimama vizuri. Mheshimiwa Rais, siku ya leo ni siku kuu kwetu watu wa Nandi na watu wa Kale nzima, na najua tunaungana na watu wote wa Kenya kwa kufurahia siku hii ambayo tunakuja kurudishia Mwenyezi Mungu asante kwa kujibu maombi yetu. Kanisa ilipoomba, sisi wazee na kina mama pamoja na watoto, sisi tuliomba Mwenyezi Mungu ili upate uongozi wa nchi hii. Mambo mengi ilisemwa juu yako, lakini tulishikilia na kuambia Mungu, angalia Kenya. Nataka nishukuru waongozi wote ambayo walikubali kuwa muungano wa Kenya Kwanza. Nyinyi wote ambaye siwezi kutaja jina lenu, nashukuru kwa ujasiri Na msimamo ambao mlisimama mpaka tukabuni serikali mpya ambayo tunajivunia sasa, Kenya Kwanza. Tunaombea Mwenyezi Mungu awe taa ya nyinyi viongozi wote kuongozwa na rais, na wasingire na tamu yake kutokana na mambo mengi na wivu ambayo iko katika nchi. Tunajua, tumesikia mahubiri, tunaona Mwenyezi Mungu atazidi kusimama na sisi. Mheshimiwa Rais, amache ale kongoi neo amu kakileng'ung bo kei, kamining'etab kei nekiming'inchigei Jehova, kimuite ak ichul banda akoi kong'etenen eng oret nekararan. Kilen kongoi amu kingimwowech boisiek kole otebi ng'weny ak osisie, ko kikiyai kunoto ak kikwak mieindab Jehova. Amache ale kongoi kora amu kandoik chekikekwei tugul chekiobe tugul pamoja, kandoik chebo Nandi ak chebo Kenya mzima. Aker eng yo Chelugui ko kiobe tuwai pamoja ak bichu tugul chu, na wale wengine wamekuja sasa kuungana jenga Kenya. Ndio yale mambo matatizo yote itaenda kando. Mheshimiwa Rais, kongoi kilen kochamin Jehova. Kongoi eng kandoik chekoikweiwech. Kongoi eng Felix Arap Kosgei ak alak cha tugul cho koikonech muren cho mengechen ak chepyosok. Kingen kele tokomi berurto tai, mi che tokokong'isiei kelen sikerwech. Ye lalang'it gaa kobarait kot itich ibwat chebo ng'wong. Kalin kakile ngomatikimil senendet itukyi chemengechen. Ko amu matikimil ako makimili. Kwai Mungu nekararan. Kongoi. Kongoi nemami kiy nekemwoe. Chang tuguk chekemokchinigei eng Nandi. Ko amu koikonech murenik. Komamoche amwaun ra tetun. Tinye Arap Kosgei, kitinye murenik tugul, viongozi wa parliament, gavana wetu ambaye tunapenda, atakufikishia mambo yetu. Ara kot koit yoto, alen kongoi, kondoun Jehova, akoletun, mbarikiwe nyinyi wote. Kongoi mbolea, katautie, tunaendelea saa hii kupanda, watoto wetu wanapanda, na tunatajua hii shida ya njaa, kusema rudisha bei chini, itakuja kurudi. Wakati ya mvua kunyesha, chakula nakuja, tunapata ile mahindi tunachoma, tunapata sukuma, tunapata kila kitu, nchi yetu itafurahi. So msitingishwe. Hii mambo ya barabara, maandamano, nataka niulize mzee mwenzangu, Raila ni mtu ya rika yangu. Hao vijana sasa weko kwa uongozi ni watoto wetu. Nataka niombe kwa unyenyekevu awachie nafasi watoto wetu waongoze nchi. Tunataka amani katika nchi, hatutaki chuki. Tunataka amani na upendo. Tunaona katika Nandi hapa, hii ni most cosmopolitan. Tunapendana, iko Mluhya, iko Jaluo, iko Kikuyu, iko nani. Sisi tunapendana. Ukiangalia huko yote, kazi inaendelea mzuri. Otherwise, kwa sababu ya wakati, nasema asante sana. Mungu awaongoze mpaka tukutane wakati mwingine. Thank you very much.
Tumpigie mzee makofi. Na hapo baadaye, Your Excellency, asante sana. Mzee Kitur akiwa chairman ya Council of Elders na mzee wetu hapa nyumbani amezungumza kwa niaba yetu. Na wakati tutakapomaliza, Your Excellencies, wazee hawa na jamii ya Nandi hapa wako na shukurani kubwa, na shukurani yao ni kwa Mwenyezi Mungu kama vile tumefanya na kanisa, lakini pia kama jamii tuko na shukrani kwa marafiki wetu wengi ambao walisimama na mtoto wetu wakati alikuwa anang'ang'ana kutafuta kiti ya Kenya. Na hakuna asante kutoka kwa jamii ya Kalenjin kushinda ndama. Na wakati tutakapomaliza mkutano huu, kwa niaba ya jamii, mzee huyu tumechagua viongozi wachache kwa niaba ya wale wengi. Riggy G, Deputy President, utakuwa na ndama yako itaenda leo usiku kuamkia asubuhi, itakuwa madhira kule nyumbani. Ili kwa sababu tunajua watoto vijana wako wawili bado namna hiyo. Tunataka hiyo ng'ombe itazaa, hiyo ndio itakuwa dowry, italipwa kwa mtoto wako wakati yeye anapata bibi kuleta kwako nyumbani. Kwa hivyo hiyo itakuwa contribution ya kusema asante kutoka hapa hapa nyumbani, na hiyo ni kutoka kwa jamii yetu. Pia rafiki yetu Musalia Mudavadi hivyo hivyo, na viongozi ambao tutawaambia, kwa sababu we are just recognizing the few on behalf of the many. Sisi Deputy President wetu hapa hapa ni nyumbani. Hata kama anataka kule, anatoka kule Uasin Gishu, hii community yote ya Kalenjin imeanzia. This is home and this is the source of champions. And we are speaking on behalf of the parents or as parents of our president. Kwa hivyo asante sana mzee. Nitawakaribisha, Your Excellency, we agreed that this Thanksgiving is on behalf of the entire leadership. Kutoka MCA all the way to yourself. Na kwa hivyo nataka kumkaribisha Deputy Speaker na Speaker wakuja hapa ambao watatutangulisha kwa ma MCAs. Hebu Deputy Speaker, wapi Deputy Speaker? Wilson Sang, baba yao. Yeye tu atasema jambo kwa niaba ya MCAs na yeye ndiye atawasimamisha ma MCAs ili tuweze kuwatambua. Karibu bwana Deputy Speaker, baba yao.
Asante sana Governor. President wetu Dr. William Samoei Ruto, Deputy President, viongozi wote, viongozi wa gavana na wananchi wote wa Nandi na Kenya kwa ujumla, hamjambo. Bwana asifiwe. Basi nataka tuseme kwamba kwa niaba ya waheshimiwa wenzangu tunasema President wakaribisha. Najua hapa ni nyumbani na tunajua kwamba unatupenda na umekuja siku ya leo. Kwa niaba ya MCA sawa, tunasema asante sana. Najua kwamba kuna vitu vingi na vita ambaye yote umepitia. Ninajua kwamba siku ya leo vile tumekuja omba, safari yetu itapata kuendelea. Nataka tu niseme asante. Nataka niseme ya kwamba hii vita, na wewe ni mtu ambao unaomba kila wakati. Sisi wote tumekuja na tumekuja ili kukuambia ya kwamba tuko pamoja kwa safari na Kenya kwa ujumla tutaendelea pamoja namna hiyo. Otherwise, kwa sababu ya nafasi kilen kongoi koikonech biik chechang koroni itoretech amache amwa noto kutit simakas chi age anan makonoto akinye kilen kongoi makiutie akot takesome kora kele lion inyikis Cherop maya Cherop kosakit lakini makoya Cherop kidogo. So kimeche kesomin kele cho kimwoe tutun kelen kongoi o emet lakini gaa kikonech biik chechang, kikonech waziri, head of public service nebunu olinyo komakimeche kemwa kimwoe kou kitikin kouni, lakini kingen kele kikwaiwech tuguk cheyachen ako taketesetai ng'alekab maendeleo ko kingen kele koipanganwech. Yeah? Lelion inye chemiachen ingen ile kokeng'alal ng'alek koromit emet makenai ng'alechu koroni. So kingen kele kiaiwech ng'alek chemiachen.
Otherwise kimeche kityo kele toretech kounotok, kitinye ng'alekab barabaresiek, kitinye ng'alekab sipitalisiek, ak angen ale iyoiwech chotok tugul. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Nataka niombe viongozi wote wakuje hapa, MCAs wasimame, speaker akuje atambulishe. Karibu.
Thank you. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na viongozi wote walioko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya County Assembly ya Nandi tunasema shukrani sana kwa kujiunga na sisi kwa siku ya leo tunapomrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Kwa hivyo ningependa waheshimiwa wa County Assembly ya Nandi mahali popote walipo waweze kusimama ili niweze kuwatambulisha. Mheshimiwa Rais, members wa County Assembly ya Nandi ni 44 na wote wameweza kujiunga na sisi kwa siku ya leo ili kuweza kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Anayeongoza pale ni Mheshimiwa Wilson Sang, MCA kutoka Chepkumia. Mheshimiwa Walter Kiplagat Teno ambaye ni Majority Leader, yeye ni mheshimiwa kutoka Kabiyet. Mheshimiwa Julius Keter, yeye ni Chief Majority Whip ya chama cha UDA, Mheshimiwa Kapngetuny. Mheshimiwa Raymond Chelule, mheshimiwa kutoka Songo Soba. Mheshimiwa Gideon Kogo, mheshimiwa kutoka Kipkaren Ward. Mheshimiwa Lucy Tololei, mheshimiwa kutoka Chepterwai. Mheshimiwa Valentine Chemtai, yeye ni mheshimiwa wa Nandi. Mheshimiwa Susan, yeye ni mheshimiwa nominated MCA hapa Nandi. Yule pale ni Mheshimiwa Eliud Kirongo ambaye ni minority leader wa chama cha ANC. Mheshimiwa Milka Chumba, Mheshimiwa Tarbei Josephat, Mheshimiwa Joan Chebet, Mheshimiwa Pamela Magut, Mheshimiwa Richard Bett kutoka pale Kapchorwa, Mheshimiwa Lisa kutoka Kapsabet, Mheshimiwa Paul Birech kutoka Tinderet Ward, Mheshimiwa Benjamin Matata kutoka hapa Kapsabet Ward, Mheshimiwa Isaiah Maina kutoka ward ya Olesos, Mheshimiwa Eliud Kirwa kutoka kule Terik upande wa Aldai, Mheshimiwa Trufosa Kuto kutoka pia kule Kemeloi Maraba, Mheshimiwa Lydia Jepto, yeye ni nominated MCA, Mheshimiwa Stancy Jepkemboi kutoka Emgwen, Mheshimiwa Sheila Jesang kutoka kule Tinderet, Mheshimiwa Ezra Rotich, Kurgung Surungai Ward, Mheshimiwa Silas Kogo, yeye ni kutoka kule Sangalo Kebulonik, Mheshimiwa Bridget Songok, yeye anawakilisha PWD hapa Nandi, Mheshimiwa Josephat Bett kutoka kule Kaptel Kamoywa, Mheshimiwa Edwin Kiprop Cheptuget kutoka kule Nandi Hills, Mheshimiwa Martin Douglas kutoka kule Chemase Tinderet, Mheshimiwa Cyrus Sum Kabisaga Ward, Mheshimiwa Rubeti Mutuol kutoka Kosirai, Salma Faraj kutoka hapa Kapsabet, Mheshimiwa Bitok Laldim, yeye anatoka kule Tinderet, Mheshimiwa Davis Sangutei kutoka Koyo Ndurio, Mheshimiwa Hassan Majani Kagoni, yeye anatoka kule Kabwareng kwa chama cha Ford Kenya, Mheshimiwa Julius Arusei Lelmokwo Ngechek, Mheshimiwa John Keter Tildai kutoka kule Chepkunyuk, Mheshimiwa Edwin Korir Kapsimotwo, Mheshimiwa Emmanuel Chemalan kutoka Kilibwoni Ward, Mheshimiwa Nicholas Kemboi kutoka kule Ndalat, Mheshimiwa Isaac Mosbey kutoka pale Kaptumo Kaboi, Mheshimiwa Geoffrey Kevolwe kutoka Kiptuya, na mwisho Mheshimiwa Rais ni Mheshimiwa Ng'arng'ar kutoka kule Kobujoi.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa uwepo wako mahali hapa. Jina langu ni Wakili Meli Philemon, Speaker wa County Assembly ya Nandi. Mungu abariki Nandi na Kenya.
Tuwapigie MCAs makofi. Asante sana. Kabla ya kuwakaribisha wajumbe, Your Excellency, tuko na viongozi wengi hapa. Najua kuna viongozi ambao wako national government na hao watatambulishwa baadaye. Tuko na wale former members of parliament ambao wamejiunga na sisi hapa. Mimi nataka kuwatambulisha hawa former members of parliament. Hebu tusimame niweze kuwatambulisha. Hapa tuko na mama county wa pili wa Nandi, Daktari Tekla Tum, piga yeye makofi. Tuko na Daktari Wilson Kogo, former member of parliament Chesumei. Tuko na pale Elisha Bushenei, former member of parliament kutoka kule Turbo. Mheshimiwa Mishra Kiprop kutoka kule. Your Excellency, huyo muungwana alikuwa amepoteza barabara, lakini alisema yeye amerudi nyumbani, na alisema siku ya leo lazima afike hapa ijulikane yeye amewachana na ile maneno ingine. Asante sana Mheshimiwa Kiprop. Pale tuko na Mheshimiwa Corneli Serem, former member of parliament wa Aldai. Tuko na former women rep kutoka Mandera, asante sana. Former member of parliament Mosop, Mheshimiwa Tuwei, asante sana. Former member of parliament kutoka kule Mosop, Bwana Koech, pigie makofi. Tuko na Kiptanui, Jackson Kiptanui kutoka kule Keiyo. Pia tuko na Daktari Cecilia Ngetich kutoka kule Bomet. Tuko pale na former MP Chesumei and Emgwen Elijah Lagat. Na tunashukuru Your Excellency, huyo muungwana ni one of the directors sahi katika serikali yako kule NACADA. Asante sana. Tuko na former senator, former member of National Assembly Bwana Isaac Mwaura. Tuko na mzee wetu senior bwana former CS John Cheruiyot, yeye alikuwa former minister kutoka hapa hapa nyumbani. Pia tuko na former honorable member of parliament wa Cherangani Wesley, asante sana. Pia tuko na rafiki yetu mtoto wa hapa hapa nyumbani, former member of parliament for Soy Caleb Kositany, pia yeye umechunga yeye juzi. Tuko na Sossion ambaye yeye amekuwa former nominated member of National Assembly. Your Excellency, asante. Tuko na Agoi, yeye ni former member of parliament, lakini pia wewe umekumbuka yeye. Wapi wale former governors? Na tuko na senior, yeye ni canon katika kanisa la Anglican, former deputy speaker Bwana Ngeny, pigie yeye makofi. My predecessor na wale former member, governors, tuko hapa na tunashukuru wewe Your Excellency, tulipoongea wewe umempatia Chematel mwenyewe Cleophas Lagat, daktari, yeye saa hii anasimamia kule Rivatex kama chairman wa board kule Rivatex. Asante sana. Bor, huyo ni Bor, yeye alikuwa anaomba kiti lakini ni mtu ya area. Asante sana. Tuko na Kombora pale, asante sana Kombora. Asante sana. Mimi nataka kukaribisha mjumbe wa area na wale wajumbe kutoka Nandi. Hebu wote wajumbe wa Nandi kujeni hapa mbele. Mimi nataka tumalizane sisi kama viongozi wa Nandi ili tunapopatia majority leader both in the Senate and in the National Assembly, wao watashughulikia wale viongozi kutoka nje. Karibu Mheshimiwa Joses ili uendeshe program hiyo. Karibu.
Asante sana, Your Excellency the Governor. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Your Excellency the Deputy President, Honorable Gachagua, the Prime Cabinet Secretary, His Excellency Mudavadi, all protocols observed. Wananchi tukufu wa Emgwen na Nandi County, hamjambo? Bwana asifiwe.
Asante sana Your Excellency kwa kukuja siku ya leo. Ni muhimu kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni hiyo, tumekuja hapa siku ya leo ili tutoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tufike hapa siku ya leo na kwa kutuwezesha tuunde serikali yetu kuu ya Kenya Kwanza. Leo President wetu tunakukaribisha nyumbani. Imekuwa muda the last time ukiwa hapa, lakini ukiwa deputy president, lakini leo umefika hapa ukiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Najua kwa niaba ya watu wengine ambao wako hapa, vijana ambao wako hapa, tuko na vijana mahasla wa bodaboda na vijana wengi wananchi tukufu kutoka Nandi County. Pia tuko na kina mama ambao waling'ang'ana wakati ule wakiwa Women Brigade, wote ambao wako hapa siku ya leo. Imenibidi niwatambue siku ya leo, Mheshimiwa Rais, kwa sababu wangependa kukusalimia leo baadaye iwapo nafasi itapatikana. Jambo lingine, Your Excellency, kwa sababu ya muda niko tu na maombi mawili. Yangu ya kwanza ni kuhusu maneno ya vijana. Wakati ule ulituahidi ya kwamba vijana utawapa vijana kibao mbele katika serikali yako. Tunaona kwa appointments ambao ushafanya vijana wako wengi. Hiyo ni ishara ya kwamba unawapenda vijana na utawatumikia vijana wetu. Wengi wao, Your Excellency, ambao wako hapa bado wako na shida kwa sababu ya unemployment. Lakini tunapongeza serikali yako kwa sababu umewapa kipao mbele maneno ya kuwatetea vijana, kuwapa maneno ya employment. Na jambo moja ambayo nataka kusema ni maneno ya research and development platforms ambao umeweka kibao mbele. Juzi ulinituma kule India na tukajifunza maneno mengi. India ni nchi moja ambayo wako na watu zaidi ya 1.4 billion, lakini hao wanaweza kujilisha mpaka wanapata surpluses kuexport chakula nchi zingine. Tunaomba Your Excellency, kukiwa na vijana tuko tayari hapa kufanya kazi kwa miradi ambayo umeziweka. Na ya kwanza ambayo nataka kuomba, sisi Nandi County tuko na forest hapa, na wakati ule His Excellency the Deputy President aliongelelea maneno ya shamba system. Tunaomba hivi hizi ma forest ambazo ziko hapa, watu waanze kuenda kulima mashamba huko, wapande na wachunge miti, ili iambatane na ile sheria pia ambayo uliongelelea ya climate change. Jambo lingine, Your Excellency, si mimi kama mbunge wa hapa Nandi County huwa nashindwa wakati mwingine nitakueleza nini, kwa sababu wewe ni mzaliwa wa Nandi, wewe ni Mnandi, unajua Nandi kuliko hata mimi hapa. Lakini vile ulituahidi ya kwamba nitaleta maendeleo hapa nyumbani hata bila sisi kuuliza. Tunakungoja Your Excellency, na tunakupa kongole, tunakuombea pamoja na His Excellency the Deputy President ambaye pia ni rafiki yangu. Asante kwa kunishika mkono. Najua tumetembea mpaka kule nyumbani, tukakula lunch huko nyumbani, unanishika mkono. Ulisema wakati ule president ako busy, mimi natembea kwa Deputy President ili nieleze shida zangu, nileta hapa maendeleo nyumbani. Asanteni sana watu wa nyumbani, Mungu awabariki.
Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President of the Republic of Kenya, Chief Secretary, all leaders and all protocols observed. Yangu leo Rais ni kualika ukuje hapa Nandi kusema asante. I want to thank you kwa sababu ulichukua muda kukuja kutusalamia. Rais, juzi tulikuwa ofisi yako. Tuliketi na tuliongea na tulikuambia zile mambo ambao tunahitaji hapa Nandi, na ukasema hizo zote utaweza. Sasa siku ya leo Rais, ni kusema tu asante. Hatuwezi kusema mengi. Watu tu wa Mosop waliniambia nikikuja nikusalamie. Na kuna kitu kamoja tu aliniambia nikujulishe. Rais, tulipokuja ofisi ulituambia mambo ya maji, mrudi nyumbani, muketi chini na muone. Siku hiyo tulienda tukakutana na Ministry ya Water. Connectivity ya Mosop ni 3.4%. 97% ya the whole Mosop wanaenda kwa mtoni, wamama bado wanaweka maji kwa kichwa. And so, Your Excellency, I'm requesting, if it's possible, consider Mosop At least tukidouble ikuje from 3% mpaka 6%, na maybe baadaye itakuja mpaka 10%. Na shida ingine tuko nayo ni mambo ya stima, connectivity Mosop tuko 28%. Your Excellency, tunaomba kama itawezekana, tafadhali utuone Mosop na Nandi mzima, na zile zingine tuliongea na tulielewana vile tutaenda kufanya. Mpaka hapo nasema Rais, asanteni sana, Mungu awabariki, asante.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, all leaders present, na wananchi watukufu hamjambo. Chamgei. Mheshimiwa Rais, tunasema karibu nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako na tunakukaribisha to the Source of Champions kwa mara nyingine ukiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Your Excellency, we are proud of you. We are proud of the cultural ties that we have with you. We are proud of the academic ties that we have with you, having gone to school to Kapsabet Boys, which has produced the second and the fifth president of the Republic of Kenya. We are purely proud of you na tunasema karibu nyumbani. Mheshimiwa Rais, tunajua uko na kaunti ya Nandi rohoni mwako, na kwa niaba ya wakaaji wa Nandi County, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, kwa ofisi yako tunaomba ya kwamba uwapatie kipaumbele hawa watu wa Nandi County na wakulima wote Kenya ili waweze kufanya ile kazi. La mwisho, Mheshimiwa Rais, tunaomba ya kwamba hapa Nandi County ni the source of champions. Tuko na stadium inaitwa Kipchoge Keino Stadium. Stadium ambayo imekaa bila kukamilika miaka mingi. Tunaomba hiyo Mheshimiwa Rais ututufanyie sisi kama watu wa Nandi County tuendelee kupenya iende juu zaidi. Ya mwisho Mheshimiwa Rais ni mambo ya maandamano. Jana ama juzi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa kwenye TV akasema ya kwamba sisi ni watu tunafuata sheria. Mheshimiwa Rais, we must be decent as a country and we stop the hypocrisy. The Right Honorable Raila Odinga cannot choose which part of the constitution to respect. It is the same constitution that declared the results of the presidency as valid. It is the same constitution that did the interpretation of the Supreme Court petition they took. So Honorable, Your Excellency, tunaomba ya kwamba huyo Raila Odinga aheshimu constitution in its entirety na tutaweza kuelewana. Kabila hiyo tutamshughulikia vilivyo, na hiyo si kazi yako Mheshimiwa Rais. Sisi wenyewe hapa hiyo ni kitu kidogo. Sisi na hao wajumbe tutamaliza kuishughulikia. Asante sana, unakaribishwa tena Nandi County.
Rais wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, the Deputy President Rigathi Gachagua, the Prime Minister and all leaders. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Bernard Kitur, mjumbe wa Nandi Hills Constituency.
Rais, kwa niaba ya wakaaji wa Nandi Hills Constituency pamoja na mzaliwa wa Nandi Hills Constituency hapa Bwana Kimani Ichung'wah ambaye amezaliwa hapo Kipchamo na amekolea pale. Rais, tunakukaribisha Nandi. La pili, Your Excellency, we came to State House, you invited us to State House na tuliongea mambo mengi ambayo mimi singetaka nianene kwa saa hii, lakini na moja wa mwa biikab gaa kokopanganech His Excellency nemakimwochi lakwa nebo chi. Amache atet kityo ale Your Excellency, kitinye mbar eng yo nekikakimwa eng yu oretab Imagi akoi Nandi Hills kokipanganech. The second one, Your Excellency, ulikuwa umesema na tunakukaribisha pale Keben. Ulikuwa umesema wewe mwenyewe utafika pale kuja kulaunch Keben Dam that will change the fortunes of Nandi in entirety in access to water. Ya tatu, Rais, ni kwamba kuna women movement ya Christian Women Movement ambao, Your Excellency, there are about 5,000 women from Nandi who came together and were praying even wakati tulikuwa na hii mambo ya election, uchaguzi. Deborah Women Movement, I think the president is here and they will be having a Thanksgiving movement. I don't know whether their president is here. That movement, Your Excellency, hawa mama walikuwa wanaomba usiku na mchana kuwaombea both you and Rigathi Gachagua. They have a Thanksgiving next week. Mimi naomba Rais uwashikilie hao mkono. Nikimalizia vile wamesema kwa hii ingine hii ya Raila Odinga, kama unaona kweli imefika, sisi we have to respond. Kwani kama hukukusa akina the naibu wa rais wakati na, rais na naibu, wakati alikuwa naibu wa rais hamkumshinda yeye akawa rais. Saa hizi you think you are trying anything. Rais, utuachie hiyo pia, tutashughulikia tu, wewe pitisha tu namna hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.
That's okay. Bas, tumsifu Yesu Kristu daima na milele. God is good and all the time. Tusalamiane angani, tusalamiane angani. Ambia mwenye yako karibu na wewe, Polo mjumbe wa Chesumei anakusalamia. Bas, thank you so much. For those who do not know me, my name is Paul Kibichiy Biego, Member of Parliament, Chesumei. And today we are very happy to welcome you to Nandi County, and thank you so much for giving us this day. As a generation, Your Excellency, this is the time we've been waiting for. This is the period we've actually been yearning for. The time when you, Dr. William Samoei Ruto, is president and Riggy G is deputy president. This is the time we have been waiting for, and we thank God for that. Nandi people, and especially the people who I represent from Chesumei constituency, we have given you all the support. Thank you, Riggy G, who you came and supported us while we were a bit stuck in our campaigns. When the president sent you, you did a marvelous job, and we say thank you, Bwana Riggy G. And you have seen the love that we have for you because you were there, you stood for us at the time when we most needed you. So thank you so much. For the development, Excellency, you are in your office, and thank you.
Much. In fact, today I'm humbled. I would not have much to say.
Niko mfupi sana hiyo. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our Chief Cabinet Secretary, all leaders present, na wananchi wa Nandi, hamjamboni wote. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwanza kabisa tunashukuru President wetu. Hii ni mara ya kwanza kwake kuja kwetu hapa Nandi akiwa president wetu wa Kenya. Tunamkaribisha, tunasema asante sana, asante kwa kutukumbuka, na tunajua tuko na miaka 5, tuko na miradi ambayo tunajua utakuwa ukikuja ukitupatia. Juzi tulikuwa kwa ofisi yako, mambo yetu yote ya Aldai umetuchungia. Hata ile barabara tukiwa ukiomba kura huko Kapkenduywa ilikuwa imewekwa kwa prayer item ile ya Kaptumek. Nataka kuambia watu wa Kaptumek, hiyo barabara bado president anakumbuka, atahakikisha hiyo iko hapo hapo ndani. Pia kuna ile forest yetu iko karibu huko, tunajua kuwa hivi karibuni miti itapandwa. For the first time we'll have a forest nia huko kwetu ikipandwa. Asanteni sana, tunasema asante. Tunajua kuwa sisi kama Wanandi, vile Bishop Eli alisema, tukue kama ule mtoto wa kuvaa gumboot. Tumevaa gumboot, tunajua tuko tayari, ile maendeleo itakuja. Sisi tumevaa gumboot, tumeomba na tunaendelea kuomba na tuko tayari, kwa sababu tunajua ile mvua yetu ya maendeleo inafika kwetu Aldai, inafika kwetu Nandi County. Tushukuru Mungu, tuendelee kumwombea rais wetu na serikali yetu. Tunajua kuwa kila kitu iko imari, iko shwari. Ya mwisho, mambo ya siasa tulimaliza. August 2022 ilikuwa siku ya uchaguzi, tukamaliza uchaguzi na saa hii ni saa ya maendeleo. Sisi wote hapa ukisikia tunaongea juu ya maendeleo, hakuna mambo ya siasa tunaongea. So wale wengine wenye bado anaota ndoto wakifikiria bado ni siasa, iliisha. Tungoje 2027, miaka mingine 5 inakuja, muanze siasa yenu. Kwa saa hizi sisi tuendelee na maendeleo. Chenye tunataka sisi Nandi ni maendeleo, hakuna kitu ingine. Ama mnasemaje wa Nandi? Si ni maendeleo tunataka? Na tunasema tuendelee na hiyo laini ya maendeleo, si ni kweli? Kwa haya machache, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, Deputy President wetu, Chief Minister pamoja na Head of Public Service pamoja na viongozi wote na makanisa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Rais, nataka nishukuru Mungu siku ya leo. Mimi sitakuwa na mambo mengi kwa sababu mimi ni kukuja kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale maombi ambaye watu wa Mungu waliombea rais hawakumalizia pale, lakini waliendelea kuombea sisi wengine ambao hawakufaulu, na kwa hivyo siku ya leo nina shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu. Rais, nataka nikushukuru sana. Deputy President, the last time you were here, nakumbuka ukisimama mahali hapa ukiniambia, "Mama, shikilia chama, nitaenda kuambia president na tutakushikilia mkono." Asante kwa sababu you have lived to your word. Nataka tu niseme ya kwamba kule East Africa mahali mumenituma na mwenzangu Hassan Omar, tuko na CS shupavu hapa, tunasema you gave us the best CS for the East African Community. Na rais, nataka nikushukuru kwa sababu juzi tumekuja na speaker, na speaker amekwambia mambo yetu ya East Africa, na rais, tunakutegemea kwa East Africa ya kwamba utakuwa ni flag bearer. Kwa hivyo rais, tutafanya hiyo kazi na tutakuwakilisha mpaka kule East Africa, Kenya isikike. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ili waweze kunufaika kwa ile fund ya kina mama ambao ulizindua siku ya hivi karibuni. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, tunakuombea kama kina mama, tumeweka magoti chini kwa ajili ya kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia katika mabega yako. Tunaomba kwamba Mungu azidi kusimama pamoja nawe. Karibu nyumbani, itagat ngoberun Kamuktaindet.
Naibu wa Rais, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, bishops ambao wako hapa na wananchi tukufu, hamjambo. God is good. Salamiane, God is good all the time. Langu la kwanza kabisa, Rais, ni kusema shukrani sana kama viongozi wa Nandi County, kwa sababu wewe umeweza kufika hapa. Tushukuru Mungu kwa kazi ambaye Mungu ametuwezesha tufanye kama viongozi wa taifa ya Kenya. La pili, nataka niseme asante kwa viongozi ambao wamekuja pamoja na wewe, hasa naibu wa rais, waziri mkuu au prime cabinet secretary na viongozi wote. Sisi kama viongozi wa Nandi tumejua hawa viongozi wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Mudavadi, when we needed you most, you stood with our son. Waheshimiwa wengine ambao wako hapa kama Ichung'wah, kama Murkomen na wengine ambao hawako hapa kama speaker wetu, they made the difference in this election. That is why our governor said this is a thanksgiving to the leadership that made the presidency and made our son achieve what we have today. We as Nandi, we are very grateful, Your Excellency. Kuna viongozi hapa hata wadogo. Kuna Waziri Machogu hapa, kule sehemu ya Kisii alisimama kidete, hata akipigwa alisimama na sisi. This is the day that we are saying thank you. What of the small men? Watu wengi hawajui vile Faruk alikuwa akituambia haraka haraka haraka. We could do 10 meetings in a day. We are very grateful for the small men, mama mboga na hata watu wa pikipiki wameweza kuleta hii uongozi hapa. Bila kusahau na Rais, umetupatia vijana wetu, na sasa tumeona watu wengi katika serikali yako kutoka kaunti hii, hasa mambo ya juzi tukiwa ofisi yako tuliongea juu ya barabara, tuliongea juu ya mambo ya kahawa, mambo ya miwa, mambo ya chai. These farmers today are going to plant with less the price of fertilizer. Fertilizer now is down from 7,000 to 3,500. Kule chini sehemu ya miwa, mi najua huko na reforms kwa infrastructure, mambo ya factories ya miwa. Kwa mambo ya chai, mambo ya kahawa, naibu wa rais anatuongelesha kila wakati. We are saying we want to change our county. Ya mwisho, juzi tuliketi na Mheshimiwa Murkomen kwa mambo ya barabara ya Kapsabet hapa ili tufanye bypasses. We have a very good CS and we know we are going to do a lot of good work. CS wa lands tuliongea mambo ya Chemelil squatters, na hiyo sasa tunataka tuimalize ili watu wako wawe settled. Nikimalizia, Rais, we have one and the only university inaitwa Koitalel Samoei. You are aware of it. It is underfunded. It is not progressing well. We know we have told you, simama na sisi tusimamishe hii university iwe the star of the Republic of Kenya. Kwa hayo nasema asante sana. Mungu abariki na abariki Jamhuri ya Kenya. Asanteni.
Tumpigie Mheshimiwa Meli, Chairman wa Education, makofi. So Your Excellency, kabla ya kumkaribisha Majority Leader Ichung'wah aweze kuendesha ile kipindi ingine, we want to say, Your Excellency, asante sana kwa ile mkutano tumefanya na wewe mara kadhaa. Sababu ya viongozi hawa kutosema kila kitu ile tumekuwa tukihitaji hapa Nandi ni kwa sababu tulikuja tukakaa na wewe kule Ikulu, tumepanga kazi hiyo, umetutuma kwa mawaziri wako, tumekubaliana na sisi siku ya leo tukiwa hapa tunakushukuru. Lakini wananchi tunataka wajue ya kwamba mambo yao ambayo tulikubaliana, unakumbuka Deputy President Rigathi Gachagua hapa hapa tulifanya economic forum yetu, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo tulikubaliana. Kwanza tunawashukuru kwamba mengi yao mumeanza kutekeleza.
Hii ya subsidized fertilizer. Last planting season tulipanda na shilingi 7,000 kwa bag moja ya fertilizer. Kwa sasa tunaenda kupanda na shilingi 3,500. Na ile the kind of supply ambayo imekuja hapa Nandi, we want to confirm to you, Your Excellency, at the harvest season hapa Nandi, you will have a bumper harvest on account of that subsidized fertilizer. We are still only asking you, can you extend that subsidy to around the seed sector, ili wakulima wetu wapate pia mbegu kwa njia ya kisawasawa na bei ya kisawasawa. Your Excellency, county yetu ya Nandi ilipata, we were very unfortunate in the sector of roads. In the last administration, wale macontractor ambao tuliwapata wakati serikali bado ilikuwa mzuri, tulikuwa na contractors wabaya, goigoi, hawakuweza kufanya barabara kwa njia mzuri. Baadaye mambo ya handshake ikafika, mabarabara yetu ikaumizwa, contractors hawakupewa pesa. Your Excellency, we are asking, as you consider to carry out affirmative action across the country for those counties that were disadvantaged on account of bad politics in the last administration, we are asking Your Excellency that you consider Nandi. Hapa kwetu barabara mingi haijaweza kuundwa. Ile barabara, Your Excellency, ya kutoka Kaiboi kwenda Chepterwai mpaka Kapkatembu, hiyo barabara ilikwama. Hii ya Chemuswo kwenda mpaka Danger pia hiyo ilikwama. Ile ya Imaki Nandi Hills bado tuko na shida. Ile ya hapa Mugundoi na Nandi Hills mpaka kule Chepkong'ony pia zilikwama hiyo barabara. But we are happy, Your Excellency, that when we sat down with you the other day, you have a plan on how to ensure that the same is done. And we was going to serve 60% of the water needs in our county. But courtesy of bad politics again, the design ya hiyo dam iliwekwa chini mpaka kiwango ambayo haiwezi kutusaidia. Tunakushukuru juzi ulitoa amri kwamba the redesigning of Keben Dam be done so that we maximize on that project to ensure that we have water to cover our region and ensure that we have water in Nandi County. Na project nyingine hapa Nandi Hills ulitusaidia project ya maji ya shilingi milioni 500. Hiyo project, Your Excellency, ilikuwa na component ya sewerage, lakini baadaye pia kwa sababu ya siasa ikatolewa. Asante kwa sababu juzi uliwaambia watu wa water to redesign and include the sewerage component on that water project pale Nandi Hills, same to the one in Mosoriot and many other places. Kwa hivyo, Your Excellency, we are very grateful that the agenda of water in your government for us in Nandi you have already considered. Hata maneno ya sewerage hapa Kapsabet tulikubaliana na uliweza kutoa amri kwamba hiyo itashughulikiwa. We thank you as Nandi County, but I know this is also across the 47 counties. Ulikubaliana na sisi kwamba utatupatia shilingi milioni 100 ya kujenga industrial park hapa kaunti yetu ya Nandi. Na ile kazi ulinipatia ni ya kutafuta shamba. Your Excellency, nimetafuta kupatikana shamba hapa ni kibarua. Ile shamba ambayo kidogo inaweza patikana iko pale Chemase, about 100 and something acres of land. Lakini sasa hiyo iko katika the edge. Assuming Kisumu wao wataweka industrial park yao around Miwani, that area, inamaanisha we will have two industrial parks in the same area. We are requesting and we thank you because when we sat down with you juzi, tulikubaliana tutazungumuza, tutafute shamba ya kuacquire hapa within Nandi, hapa Kapsabet, around Nandi Hills, so that we have good land available, not just for the industrial park, but also for the university and many other development programs ambayo sisi tuko nayo. Your Excellency, ulikuja ukatuwekea jiwe la msingi kujenga factory ya maziwa pale Kabiyet. Hiyo kazi ya factory tumeijenga, we are at about 90%. One of the other challenges that we have on that aspect of the factory, Your Excellency, is that we had a program that we partnered between county government and the national government, where we were building structures for coolers, na serikali ya national government ilikuwa itusaidie kutuletea machine na hiyo equipment. Sisi hapa Nandi tumejenga, tuko na 30 cooling structures ambayo iko tayari.
Lakini kidogo ile maneno ya kula zilikwama. Your Excellency, I am aware that your administration is working on it, na hapa Nandi tunahitaji so that we can be able to do value addition for our milk so that we can change the economy of our people. Hapa Kapsabet tuko na wanabiashara na watu wako sana wa bodaboda, watu wako mama mboga. Tunahitaji hapa tujengewe market kubwa. Tumeona ile market tumejenga sehemu zingine. We are asking Your Excellency, you consider county government, the county of Nandi to have 2-3 major markets so that wale ambao wenye serikali hii akina mama mboga na wengine wapate mahali ya kufanya biashara kwa njia ya kisawasawa. Finally, Your Excellency, we thank you kwamba ulipopata kiti hii, you have considered a number of our sons and daughters here. We do not want to say who and who, but we appreciate you. Ukiona vile wewe umetupangia kutoka kwa head of public service, tunakushukuru kwa sababu ya hiyo nafasi. And many others ambao wako hapa. Lakini pia Your Excellency, bado iko watu hapa moja, mbili, tatu. Wakati wewe unaendelea kupanga serikali yako, we have able men and women professionals who can support you because they believe in your agenda. Wakati Rigathi Gachagua anasema lazima wale watu wanasaidia wewe kufanya kazi are those who believe in your agenda. You will find a lot of them in Nandi, Your Excellency. And we are hoping that as you continue working on this program, you will be able to support us and continue working with us. Your Excellency, you stood with our churches in Nandi. Ile kazi inaendelea ya Anglican Church, hapa tunajenga plaza hapa Kapsabet. Pale AIC Bible College kuna kanisa kubwa ambayo wewe unatusaidia. Katika makanisa yetu yote umetusaidia. Tuko na furaha, Your Excellency, hapa katika kaunti yetu ya Nandi we have a new field under the SDA Church ambayo inasimamiwa na president wetu Pastor Eliaza Kogei ambaye yeye ni president wa West Rift Valley Field. Hawa SDA wanapanga kujenga a new headquarters yao. Tumeambiwa wakati ile ya Eldoret ilikuwa inajengwa, ukiwa deputy president uliwapatia pesa zaidi ya milioni 10 kujenga headquarters kusaidiana na wao. Sasa hawa ni watoto, and you know a child has to be better than the parent. Sasa ile siku tutakuja kwako around October, tutahitaji mkono wako ili hii field na headquarters yao inapojengwa, hata na wewe upate kusaidiana na sisi so that we can be able to continue building the partnership that we have between the church and our communities. Kwa hivyo sitasema mengi zaidi ya hapo. Wananchi, yale mambo mengine hatukusema, we have sat down with the president. He understands this county in and out, and we know his development agenda for the nation and for us as Nandi is firm, and we will continue to support you in that agenda. Wacha sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe senator wetu ambaye atazungumza na kumwalika majority leader pamoja na majority leader wa Senate na National Assembly, alafu tuweze kukamilisha sehemu hiyo, tukuje kwa viongozi wakubwa. Asante sana, karibu senator wetu.
Bwana asifiwe. Chamgei ongikatkei kole Bwana asifiwe. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua aka Riggy G, Your Excellency the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and our neighbor Madividi, viongozi wenzangu, yangu yatakuwa machache. Your Excellency, with your permission, mi biik kidogo chekakiutie. Nimeona former minister wa lands Farida Karoney, sijui amekaa wapi. Tuko na former PS Tuimur, kikatuiyo ak shetani eng oret lakini kokoeka. So asanteni sana, nafikiri hawa ndio wachache. Ako kosik meche sacheng arap Chumba ak in arap Korir, mi beek checham kiberuri siketise sikokonda kabisa chesawilia noto. Your Excellency, yangu yatakuwa machache. Mameche kemwaun ng'alek chechang. Kiketet ak kepangan. Akale bororiet makitorokto tuch chekitumuren. Akilechech nebo gaa iitu amakiteb.
Ng'alechu kakiyat tugul chu ingen ak ingen Nandi isirech achek tugul. Achek kityo kingen tuguk aeng. Kele kinyikisich Cherop ak kwakwa ole rue teta kosir ole akete. Ko makitinye ng'al anan ne bororioni. So makimeche kele kingen kele tanyi kitinye kobo senge. Kityokchini kokas maat ra amu makingen tun kwoin. So ameche ale Your Excellency kiboiboi kabisa boisionik cha kakotet kandoik kiketum ng'weny, kiketet, kikepangan, ingenechi inye nekitou. Kitou ng'alechu tugul che barabaresiek kong'etegei olin bo Tinderet akoi Mosop. Ng'alechu kakimwa tugul chu ko kiketet ak kiketum ng'weny tugul ako mirit nepko ko inye iba gaa ako ii nenyo ako ii lakwenyo ako kekonin songolietab kirwoknotet nebo emetab Kenya. Kimeche kele kiboiboi nemakimwoe lakwa nebo kapchi. Kongoi kabisa amu kikilgei. Ndakiketoptopeni o tami arawek 6 kamiti sahi aitunech cheloen. Amu cham kindo Land Rover nemondo burek akoi Kisumu kila. So kongoi korok ne nenyu ak Rigathi nitoni kiakenamech. So koisoru biik chechang sinyen. Takwa kebe shau ng'ie Nandi Hills yu kebe kono. So kelein kongoi because nyiganatet nino ak kimnatet ak sautik chebunu tisik, Your Excellency, ko kikonech nyiganatet. We want to thank you. Kimeche kele kongoi baibai Nandi ichu. Inyegei neketing'enen kamang'unet. Kibwoti kele nebo ra o kisobe ak kesobe ak kemeche kesom patrinik kityo ak bishops. Olechi Mungu mat kochok sai ko President Arap Ruto. Kimeche keam kabisa kokas mat. Anan maunot? Lechi Mungu kotukoken kidogo angoje kidogo. Ya mwisho nebo let kikose ng'al chelen kole emet. Kokikoshine ak bichu. Kikibe kurait tarik 8 arap 8 ak arap 9 tarik 9 arap 8 iib kura keba Supreme Court iib kokeny. Angot eng Kipsengwet ko kiib akongen Mungu. Oye, mami handshake ra. Mami kabisa ngwa boiyondono kokawai Nairo alechi konech kainet nebo boiyop kok ak namba chebo simet sir kila tarik 31 otuitosi ak chobo boisiek sikilekei eng olin bo Bondo. So kokekoshin ak bichu nenyo serikalit ikweri ak kemeche kele kweri ak bororiosiek chun bo chebo maswek tugul amesich wasiwasi. Chichoto no kikoimech chebo ui oiye torchin ra akinamte nobo museret no ingen matirenik sikokwa kabisa kolin. Basi ya mwisho tu mheshimiwa, wale wako hapa hawasikii lugha. Nimesema bei ya mbolea imeshuka na mvua imekuja na tunaenda kulima. Hiyo ndio ajenda yetu kubwa katika kaunti ya Nandi. Hiyo ndio ajenda yetu. Si tunasema mbolea imeshuka? Si mvua imekuja? Si tunaenda kupanda? Zole wala wasikii, sisi tumesema namna hiyo, tunajikazana. Hiyo ndio maneno. Basi Your Excellency, ya mwisho tu kwa Kiswahili kabla nichekaribisha ndugu yangu wa majority, ndugu yangu Kimani Ichung'wah, we are very grateful and we wish you well. I think today was a day of thanksgiving. We want to thank God, Your Excellency, for you. We want to thank God for Rigathi Gachagua, for standing with you, the son of Mau Mau, for standing with you and being with you. We want to say thank you to Prime Cabinet Secretary and even Speaker of the National Assembly, Speaker Moses Masika Wetangula, for standing with you so that you won decisively. And you won by landslide, Your Excellency. That is why we are proud of you. You won, it was declared by IEBC as per the Constitution. It went to Supreme Court, it was confirmed. I think it is the right time for the country to move forward because we know the plan you have for this country is to ensure economic recovery and transformation of economy and lives of our people from Nandi and across the country, Your Excellency. We want to tell you, Your Excellency, as our leader, the beloved leader of the Republic of Kenya, we cannot allow this country to be held hostage by one individual for so many years. I think this is the right time that our wananchi walifanya division of labor. Walikuchagua ukuwe rais, wale wengine wakakuwa upinzani. Kila mtu afanye kazi. And we want to tell you from Nandi, we want to ask you There will be no cooperation. Alisumbua Kibaki akaweka nusu mkate, akasumbua ule ndugu yetu wa Cerelac akampea handshake. Wewe umekula mogoriet, usipatie nafasi aingie katika serikali yetu. Ama namna gani wananchi? So hatutaki mambo ya cooperation, handshake, sijui nusu mkate. Ule mtu ajipange for 2027. Na Your Excellency, hii 2027 ushamaliza. Hao wakubwa wako na wewe. Na mambo unaendelea tu, you are still very young, hatujui hapo mbele, but wewe utakaa na sisi kwa muda kwa sababu we believe in the agenda. And Your Excellency, these people should give you a break. Wewe ulichukua uchumi ambaye ilikuwa imekuwa rejait ama jemunata ile imeharibika kabisa, unajaribu kupiga kiraka ndio ibadilishe uchumi ya Kenya. Let them give you a break so that you can transform the country and give us an opportunity to go forward, Your Excellency. So mameche amwa kosir yotok, ara obaibai otach president nenyo nebo emetab Kenya. Obaibai kabisa. O tayari keyai boisiet. Kotko mokere ole matiriot nening ako korokorotu anan maunot. Ngalen kioyai sehemu neng'wong ako bichu tugul, Your Excellency, chekikochi kasi ko bichu chekisirech wapigaji kura. Ndakimabir kura tamakimi yu. So meche kerobokyi bichu kabisa ak kerib kando amu icheket. Kongoi amu arap Koskei Felix ak chun alak chesere sere. Kimeche ketet kityo kingen kele inye ko kapkonyikis boisio amu iborie emet. Iyakwei Rigathi ko komi arap Koskei koitu report kaketoche ak kekonin ng'ulek. So asanteni sana, Mungu awabariki. Ni heshima nimkaribishe ndugu yangu Kimani Ichung'wah, Leader of Majority at the National Assembly, aongee, atambulishe, na pia niko na majority leader wangu Senator Aaron Cheruiyot wa Kericho, pia atapata nafasi na masenators wengi wataonyeshwana. Kongoi missing, koberurok Kamuktaindet amakwa kiy age tugul nemie.
Asante Senator Cherargei, Mheshimiwa Rais, Deputy President na Prime Cabinet Secretary na viongozi wengine wote wakiwemo viongozi wetu wa kidini. Chamgei tugul. Nimesikia yale Cherargei amesema, hata ya Nguseret nimeelewa kidogo kidogo na iko sawa. Mimi nakubaliana na wewe hapo Cherargei. Mheshimiwa Rais, ukinikubalia niulize wabunge wale wengine wote ambao sio wa Nandi County, tafadhali tuje hapa tu mbele ili niweze kuwajulisha. Na nikiambia Bishop, najua wakati ilikaa kama umesahau kutuombea, mimi sikuwa nimesahaulika, sababu wakati ulisema watu wa Nandi wasimame, nikasimama, lakini mbunge wa Aldai akaniambia tumesema wale wamechaguliwa Nandi. Na unajua mimi huwa nawaambia wabunge tafadhali tuje hapa mbele. Huwa nawaambia, na nisikia ndugu yangu Kitur akisema nilizaliwa hapa Nandi, lakini ukweli Bishop mwenye alizaliwa hapa Nandi ni mama yangu, amezaliwa hapa Kipchamo. Ndio maana mimi husema nikiwa hapa Nandi amiga amiga kabisa, sababu nikiwa Atowet ya mama yangu, mzee akileta shida nyumbani tuambiwe turudi kwetu, si nitarudi kwa akina mama? Kwa hivyo wewe Kitur ujipange. Kikiumana Kikuyu, mimi nakuja Nandi Hills. Nitaanza tu hapa kwa mheshimiwa mzee wetu ambaye sasa ndiye baba wetu kwa bunge la kitaifa, Mheshimiwa Samuel Moroto kutoka Kapenguria, West Pokot. Mheshimiwa D. David DK, tunamuita DK wa Soi. Naweza keti tu nikujulisha. Tuko na mheshimiwa ambaye ni rafiki huyo mzee, nimesikia hiyo maneno, Mheshimiwa Sudi, na nilisikia jana wa Kapsaret, nilisikia jana akiuliza anaweza tuma watu wawili kuja Ikulu kesho kukuletea memorandum. Asitafute watu wengi. Engineer Oscar Sudi yako hapa na ni rafiki yake. Tuko na mhasibu CPA Julius Ambaye ni mbunge wetu wa Kesses. Tuko na mama wetu wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye pia ni deputy speaker wetu, Mama Gladys Boss Shollei. Tuko na Mheshimiwa Omboko ambaye pia ni chair wa speakers panel. Nimruke huyo kidogo. Tuko na Mheshimiwa Cherorot, Mheshimiwa Cherorot wa huko kwetu Kipkelion West, mahali East, sorry, mahali baba yangu pia alizaliwa. Tuko na mheshimiwa wetu Bishop Kosgei kutoka Baringo County. Tuko na mheshimiwa wetu wa Keiyo South Gideon Kimaiyo. Tuko na mbunge wetu kutoka hapa Uasin Gishu Mheshimiwa Wainaina. Tuko na mheshimiwa wetu wa Hamisi, Mheshimiwa Gimose. Tuko na Titus, mheshimiwa wetu Titus. Tuko na mheshimiwa wetu Beatrice kutoka Vihiga County. Tuko na chairman wetu wa defense, ndiye anachunga nchi yetu, Mheshimiwa Koech. Tuko une Mwathe. Tuko na Mheshimiwa Mwathe kutoka Turkana. Tuko na mheshimiwa wetu kutoka Busia wa Nambale, Mheshimiwa Geoffrey Mulanya. Tuko na mheshimiwa wetu kutoka Kuria East, Mheshimiwa Kitayama. Tuko na mheshimiwa wetu kutoka Laikipia West, Mheshimiwa Daktari Wachira Karani. Tuko na mama wetu wa Turbo, Mama Janet Sitienei, na tuko na mbunge wetu wa Afrika Mashariki, Jumuiya la Afrika Mashariki EALA, Mheshimiwa Omar Hassan. Nataka nimuulize kwa niaba ya hao wote, ndugu yetu na jirani yetu Mheshimiwa Titmas aje atusalimie.
Asante sana watu wa Nandi, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Yangu ni machache sana. Kwanza nimetumwa na watu ya Bungoma kuambia rais wetu kwamba sisi watu ya Bungoma tuko na imani na wanaume na wanawake ambao wameweka pamoja ili kukusaidia kubadilisha uchumi wa Kenya hii. Na nafikiria wakati historia itaandikwa hapa Kenya jinsi ulivyokarabati uchumi yetu, kanisa hitapatiwa tu nafasi katika footnote, lakini itakuwa na chapter nzima, kwa sababu kanisa imekuwa katikati ya uongozi yako. Na nikuambie ya kwamba zawadi kubwa ambayo umepatia kanisa ni msimamo wako dhidi ya wale watu ambao wanafikiria ati mwanaume ataoa mwanaume mwenzako. That is the best gift that we have given to the church of this country. Na niseme rais, unajua kawaida yetu sisi kama vile tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na katika mila na desturi yetu ya Afrika tumeumbwa ili ukiwa mwanaume unaoa mwanamke. Hata kama umeketi kwa gari na mmefinyana, kama jirani yako ni mwanaume anakufinya, unamwambia Kimani Ichung'wah bana, songa mbali, unanifinya kabisa sana hapa. Lakini kama ni mama anakufinya akikulalia, hata wewe unajisahau pia umemlalia na safari inaendelea. Hivyo ndio tumeumbwa katika nchi yetu hii ya Afrika. Na rais, kama kuna wale vichwa ngumu ambao watagaidi amri yako na waoane wanaume kwa wanaume, watafutie sehemu wafungwe kwa rumu wakae hapo mpaka vile mmoja wao atapata mimba ndio wafungulie waende nyumbani kwao. Nafikiri hiyo lazima tuseme hapa kwenda mbele. Ya mwisho rais, unajua wakati mimi naketi na nasikia watu wanasema ati watakuondoa kwenye kiti. Wakati tulikuwa tunafanya campaign ya kukutafutia kura, sisi viongozi ambao tulisimama na wewe hatungetoka kwa nyumba kukuja kukufanyia campaign bila koti ya baridi kwa gari, ya kuenda kwa seli ya baridi, na pia elfu kama 500 hivi ya cash bail, sababu tulikuwa tunashikwa every time. Saa hii tukielekea huko mbele, we don't have to carry a jacket, we don't have to carry money for bail. Nao utashindwa namna gani katika imama ya kwenda mbele? Biblia, it has got a whole chapter on how God will deal with the sinners. Our constitution has got a whole chapter on how to deal with the criminals. Those sinners Who engage in criminal activities, who engage in sins, they should not distract you. Focus on the delivery of your agenda to the Kenyans. The Constitution and the Bible provides a mechanism on how this country will deal with them going forward. Kwa hayo mengi na machache, Mungu akubariki sana.
Asante Mheshimiwa Didmus. Mheshimiwa Rais, sababu mengi yamesemwa, hata mimi sitaki kuwa na mengi, lakini nishukuru hasa viongozi wa kanisa na bishop wetu kwa yale mahubiri. Na mahali tulisoma Psalms, najua Mheshimiwa Rais, Bishop aliyasema akituhubiria hapa, wewe uliulizwa usaidizi wako hutoka wapi, na watu wengi hawakuelewa. Na governor ametuambia hapa, the last time you came to Kapsabet, you came here as deputy president. But many people didn't know you are just deputy president kwa jina tu. Ile mamlaka yote ya deputy president, you are very besieged deputy president, ilikuwa imepewa wengine. Lakini wewe ukaangalia mahala nguvu zako zinatoka na ukamwangalia Mwenyezi Mungu. Na ndio kila Jumapili hatuna wasiwasi tukijiunga na wewe kuja kumshukuru Mungu, sababu vile Didmus amesema ni Mwenyezi Mungu alitufikisha mahali tumefika wakati huu. Na Bishop, nataka nikuhakikishie pia tunamtegemea Mwenyezi Mungu kuendelea mbele yale mengi yako mbele yetu na changamoto nyingi zilizoko nchini yetu, hasa changamoto ya uchumi wa nchi yetu ambao ulikuwa umezorota sana. Na najua Bishop, sijui ni macho ya roho ama ni gani, ulisema kuna wengine inakaa walitegemea mambo mengine, na ni kweli. Hata ulisema wengine ni kama walitegemea bangi, sijui nini. Nikasema inaweza kuwa ni ukweli, kuna wengi hata walitegemea nguvu zao na maofisi waliokuwa nazo, lakini nguvu ya Mwenyezi Mungu na hawa wananchi ndio ilisimama na ikasimamisha hii serikali. Mheshimiwa Rais, ulikula kiapo, and in your oath of affirmation and your oath of taking office as president, you swore before man and before God that you shall obey, you shall protect, and you shall defend the Constitution of our Republic. And you have that power, Your Excellency, today. You must obey, you must defend, and you must protect our Constitution and all the laws established in our Republic. Last night, Your Excellency, nilisikia yule mtu wa kitendawili akisema ati wataandamana ili wewe ufanye mambo ambayo ni kinyume cha sheria na kinyume cha katiba. Akatuambia that you must now reinstate to office the four commissioners who were removed from office pursuant to the provisions of our laws and the Constitution. Your Excellency, I want to tell you, you must exercise your authority without fear, without favoritism or ill will. And you must obey our Constitution. You cannot be asked to do that which is unconstitutional and that which is against our laws and our Constitution, Your Excellency. Na tunataka tukuambie sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa pamoja na wewe, pia sisi tulikula kiapo ya kuwa tutalinda sheria na katiba ya nchi yetu, na tuko tayari kusimama na wewe ulinde katiba na ulinde nchi yetu. Na usishtuke na wale wanatishia na maandamano. Nasikia leo wanaambia watu Nairobi waingie CBD, ati wanafanyia mkutano yao CBD, the Central Business District of our city. And Your Excellency, the other day you told them, abide by the Constitution. And I have heard them severally say that they are exercising their rights under the Constitution, under Article 1 of the Constitution, that says all sovereign power belongs to the people. However, they only read up to that point.
But Article 1 says that all sovereign power belongs to the people and it is exercised only pursuant to this Constitution. Therefore, you cannot exercise your rights outside of the Constitution. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wakati uliwaambia, if you want to demonstrate, you have your rights to picket and demonstrate. But you must do so pursuant to our laws and our Constitution. Inform the police so that they may also offer you security. Therefore, Your Excellency, lives and property of Kenyans. We shall be in the forefront to protect the lives and the property of our people, be it in the Central Business District or in other areas around our country, Your Excellency. Na tusiuziwe uoga, Your Excellency. Najua jana nilisema tukiwa na Deputy President pale Kirinyaga ya kuwa Raila Odinga is a mercenary for hire, and the person who is bankrolling these demonstrations is your predecessor, Mr. President. Because out of political pettiness, he wants to be seen to have been the greatest of all times of the presidents who have served this republic. And I did ask yesterday respectfully to our former president, act in a respectful manner as those that were before you acted. Retire peacefully and allow those who have been given the mandate under the Constitution to exercise their authority in line with the Constitution without either undermining or sabotaging the work that this administration has begun to rebuild the economy that you destroyed under the handshake regime. And your manner, Your Excellency, because we know the singular intent of these people is not to picket, is not to force back the Cherera Four into office. Neither is it to reverse the outcome of the August 9th, 2022 elections. Because, Your Excellency, the moment you submit yourself to an electoral process, you submit yourself to the whims and dictates of our Constitution, and therefore you cannot turn back 6 months after and now demand that you have alternative ways of getting access to power and political power in a democratic country like this one. What they are doing is extra constitutional and is tantamount to a coup. And these are acts that are treasonable. And I will ask you, Your Excellency, without fear, without ill will, without favoritism, act decisively. If someone stages a coup under the pretext of pursuit of Article 1 of the Constitution, nobody, as you said the other day, is above our laws. Nobody, including the former Prime Minister and the former President and their families, because their families are bankrolling these demonstrations, Your Excellency, to instill fear in government and the people of Kenya. Na sababu ni mimi nilisema na ndugu yangu Deputy President pia akasema, ile uporaji ilifanywa chini ya serikali iliyopita ni lazima ifuatiliwe mpaka tamati, na wale walipora mali ya Wakenya wajue huwezi tumia pesa ulizopora kuja kuhujumu serikali ili usifuatiliwe. Wale ambao walikwepa kulipa kodi, taxation, lazima walipe. Your Excellency, unajua tulisema juzi mambo ambayo inaendelea kwa bunge, na hayo yasikusumbue rais. Through the National Assembly and the Senate, we shall ensure that we hold people to account. Those who looted this country through the Telkom saga will answer. Those who are involved in the KEMSA COVID billionaires will have their day to answer. Hata wale makontrakta na watu wa mafamilia kubwa kubwa walienda kupora mali kupitia wizara ya Kipchumba Murkomen kwa barabara ya kutoka Lamu kwenda Garissa, ya Eastern Bypass, ya Western Bypass, ya Nairobi Expressway, you will have your day to answer to the people of Kenya. And we will not allow you to intimidate us using violence and threats to violence. With those many remarks, Your Excellency, allow me, with a lot of respect, to invite the leader of majority in the Senate to introduce the senators present and give his brief remarks before he invites the other leaders. Kwa hayo mengi, asanteni sana na niko nyumbani.
Asante. Your Excellency the President, Deputy President wetu, Prime Cabinet Secretary, viongozi ambao wako hapa na wakaaji wa kaunti yetu ya Nandi, naomba niwasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jeiso. Asante. Nataka nichukue fursa hii kabla sijaongea. Niko na viongozi kutoka bunge la Senate ambao tumekuja nao hapa siku ya leo. Ningependa tu kwa dakika chache niwaite waje hapa mbele ili niweze kuwatambulisha, alafu kisha tupatiane fursa yetu. So colleague senators who are here, tafadhalini kujeni hapa mbele ili wananchi wa Nandi wapate kuwaona na kuwajua. Sio wengi, ni wachache. Nitasema majina yao, wako karibu watano. Kwa hivyo then nitachukua yule ambaye ako closest na kaunti hii aweze kuzungumza kwa niaba. Kwa hivyo wewe Jack Ma, songa nyuma kidogo. Huyu wa kwanza ungesimama tu hapa ili nifanye introduction. Karibia. Wa kwanza anaitwa Senator Murango, yeye ni senator wa kaunti ya Kirinyaga. Tumpigie makofi. Wa pili anaitwa Senator Esi Okenyuri, yeye anatoka kaunti ya Kisii, tumpigie makofi. Watatu ni Senator brand new, amechaguliwa hivi majuzi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, anaitwa William Kisang, tumpigie makofi. Ya wanne ni mzee wa kazi, chuma ya zamani, mzee William Cheptumo ambaye ni senator wa kaunti yetu ya Baringo, tumpigie makofi. Watano na wa mwisho ambaye nitamuibia dakika moja azungumze kwa niaba ya hao viongozi, ni senator wa kaunti jirani ya Uasin Gishu, Senator Jackson Mandago, tumpe dakika yake moja. Karibu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, viongozi wenzangu, viongozi wa makanisa yetu hapa na wananchi wa Nandi, Bwana asifiwe. Your Excellency, mimi nitasema machache. Kwanza tunashukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kurudisha shukrani tukiwa hapa nyumbani Nandi. Tuko na mambo mengi ya kushukuru, na mimi nashukuru Bishop Eli Rop kwa ile neno la leo ambayo amesema kila kitu inafanyika kwa mpango ya Mungu. Na wakati ulisema hivyo, nikakumbuka wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa Sunday school. Ilikuwa inasema kwa kifupi, mpango wake wa Mungu ni lazima itimie kulingana na mapenzi, mpango yake ya Mungu ni lazima litimie kulingana na mapenzi. Asante sana. Na mimi naona kwa hiyo mpango ya Mungu taifa la Kenya itainuka. Your Excellency na naibu wako na mabaraza la mawaziri na wale wote ambao umewapa nafasi kwa ile mpango ambayo mnaweka ya uchumi ya Kenya, Your Excellency, we have no doubt in our mind that the economy of this country will be revived. And those who destroy the economy have no moral authority whatsoever Kutuambia gharama ya maisha imepanda. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono na tunashukuru Mungu alikupa nafasi we rais na akatupa nafasi sisi viongozi wengine ili kwa wakati huu tuweze kuinua uchumi ya Kenya. Ya mwisho, Your Excellency, kwa ile mambo ya mipango ya maendeleo ambayo imefanywa, Biblia pia inatuambia kwa yale yote uliibiwa kwa ule muda utarudishiwa ukizidishiwa. Your Excellency, unakumbuka ulikuwa umeanzisha barabara ya dualling ya Eldoret Airport ifike Mosoriot. Kwa vile ilichelewa, Mungu alikuwa na mpango utatuzidishia ifike Kapsabet na hata iende mpaka Kisumu, ndio iunganishe Kisumu City na Eldoret City, Eldoret International Airport and Kisumu International Airport. Lakini betut nekiteche kelumdoe Kisumu, lakini kotaune contractor Kapsabet kotokyingei Eldoret. Your Excellency, kwa maombi ya leo na ile sadaka imepeanwa, kanisa imesema iende kwa zile children's homes and special needs homes. Your Excellency, mimi nataka kuomba kama rais wa Jamhuri ya Kenya, one of the biggest challenges in addressing the needs of people with disability is to have an assessment center that will determine what assistive devices they should be given. Tunakuomba Your Excellency, katika kaunti ya Uasin Gishu tulianzisha a special needs assessment center, lakini kwa sababu itahudumia Kenya mzima, tunauliza kama inaweza chukuliwa na serikali kuu ndio iweze kuhudumia the whole of Western Kenya kwa mambo ya assessments ya persons with disability. Ya mwisho, biikab gaa, kitinye serikalit, lakini tebegei chito nebo bororietab Kalenjin ile yebeku ekosiek chebo serikalini ko kelchin nekenyorchi ko nee? Manyone buch ngomekilgei. Matin ndakikon phosphate chekoketil amakibe mbar komami mogornotet. Lazima keboisie, lazima kinetkei mung'aret, keyai mung'aret akichek ak serikali. Nyiganatet nekikoborwech president konyolu achek tugul kenyikonitu eng wui tugul ole kimi ak keboisie. Ngomakiiste koikoinotet, ngomakiiste ng'alekab maiyek chekokoim neranik, kotko kokorei atebet age nekokose kemwoe kele makiyoni, komami kelchin nekenyorune. Aiwech kandoindet boisionik cheu chebo ortinwek, chebo beek, chebo sitimet. Otetab kei ak techetab mogornotet neng'ung binafsi ko kaotikuk ak boisionikab eunekuk. Ngoberurok Jehova koribok. Your Excellency Deputy President, I will be forever grateful. Ile msimamo ulitoa ambaye ingeniletea shida Eldoret ya fujo, ila amani tuko nayo, wewe na rais tunawashukuru na tunasema Mungu alinde na wabariki, kwa sababu mmeweka taifa hii watu wawe huru kuishi na kufanya kazi sehemu zote. Mambo hii tunasikia kule Nairobi, Your Excellency, tunataka kuomba, it's not even your work. The constitutional offices and office holders must discharge their duty. The Inspector General of Police must make sure anybody who destroys other Kenya's property must be arrested and taken to court. And finally, we must put to rest people who behave as if they are above the Constitution. Your Excellency, Mheshimiwa Raila Odinga alijiapisha kuwa rais. It is a treasonable offense. But I think because we have been lenient as a nation for too long to take decisive action, that is why wanafikiri hata siku hizi unapata wabunge, some MPs talk the way they want, including other MCAs. They have the audacity to abuse the presidency. They have no respect. They are no longer even behaving.
Like Africans.
Nashukuru kwa sababu kanisa wametukaribisha na pia wanazidi kuomba nasi kila sehemu ya Kenya ambaye tunazungumza na tunazunguka. Niseme tu, Your Excellency, kwamba maombi haya kidogo kumekuwa na mjadala, na mimi naona watu wanataka kutukosoa ati kwa nini tunazunguka nchi ya Kenya tukiomba. Mimi nataka niwaambie, tafadhali mtuwie radhi. Mtuwie radhi sababu sisi hatujui njia ingine ya kufanya kazi ila kwanza kuanza na Mwenyezi Mungu. Kila kitu ambaye tunafanya tunaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, anatuongoza, na ndio Jumatatu tunaanza kazi na tunafanya, na ndio maana tunafaulu. Na kwanza nikiangalia wale wanatukosoa, ningependa niwaulize, kwa nini mtukosoe kwa dakika kidogo tu ile sisi tunachukua nafasi kuomba, ilhali wale waliotutangulia wakati walichukua pesa ya serikali na kuweka kwa ile mpango ya rege, mimi sikusikia sauti yenu. Kwa hivyo kama mlinyamaza wakati huo na walikuwa wanaweka pesa ya serikali kwa hiyo mipango kama hiyo, jameni, tukichukua saa 1 Jumapili kuomba, iko makosa tumefanya? Sifikiri hiyo ni makosa yoyote. Turuhusiwe tuchukue nafasi yetu ili tuweze kurudia kazi ile ambayo wananchi wametupatia tufanye. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana na viongozi ambao wamezungumza hapa siku ya leo kwamba wanakupatia zingatio kwamba tafadhali wewe weka macho na nguvu na mawazo yako kuwafanyia wananchi wa Kenya kazi ile ambayo ulipatiwa ya kuhakikisha kwamba umewainua na umeinua mwananchi mpaka anajihisi kwamba vile tulikuwa tumewaambia tutainua wale wako chini mpaka wafike juu. Hiyo ndio kazi ambayo sisi tumekupatia. Hii ingine ya makelele ambayo inajitokeza, hiyo isikusumbue. Sisi tunajua, kwa mfano sehemu hii ya nchi sisi ni wakulima, na ndiposa viongozi hao wameongea, wameshukuru sana na wakasema hiyo program yako ya subsidy ya fertilizer tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu wananchi sasa wanapanda kwa bei ambayo iko chini kushinda vile ilivyokuwa zamani. Ile tu ningependa kuomba kidogo, na pengine hii hata naibu wako, kwa sababu yeye ndio your principal assistant, angeweza kuhakikisha ni kwamba national government iweze kusaidiana na our county governments ili wananchi badala ya kuendea mbolea sehemu mbalimbali iwekwe karibu na mwananchi zaidi. Most farmers wanaenda very far distance katika hizi cereals boards ambazo tunaweka mbolea. Mimi ningependa kurequest Deputy President wetu, sababu wewe ndio mtu wa mpangilio ya hapa chini chini, ungana na serikali zetu za county waweze kuweka, sababu tumeshaweka records. Hii ni serikali digital, kila mkulima anajulikana ako na shamba kiasi gani na ako wapi. Shikana na serikali za county ili tukaribishe mbolea na mwananchi, badala ya kutumia fedha mingi kuleta mbolea. Mtu anaenda karibu na kwake, anaweka hapa kwa mgongo, anakimbia naye mpaka kwa shamba yake. That's the only request and the amendment that I want to propose to this very beautiful program that you are undertaking. Otherwise, tunazidi kuwashukuru. Your Excellency, kiweche kongoi kemiten gaa yu. Kakosilen ng'alek kidogo kandoik chekamwa en yu. Mi ng'alek chekokotestai en olimbo emet komach uon kabolchin biik kole uon koinyikis Cherop missing. Kamache kityo amwaun ane ale tim itik ak imariany ak itorenech kabisa orit en yoton. Ngamun atkinye kingewone biikab gaa en serikali kiakewonech kumososiek en kabande. Mami le kikiunyengei, makas chi kotwek. Ara nguni ndetimenech agenge agenge hii, kalya sikewach emet? Kamache kityo asomin ale yon tesetai bolet imariany inye ak iteshi agenge agenge kunon kenyoru kelchinet anan olelen nee biikab gaa? So nikimalizia ni mambo ile inaendelea Nairobi. We must be a country that is governed by the rule of law. We must all accept to live under the Constitution. We cannot allow people to selectively read the Constitution. Unajua mimi nikiwasikiza wale viongozi wa Azimio wanasema ni haki yao kuandamana na kwamba it is provided for by the Constitution. Na mimi nakubaliana nao, nasema hiyo ni kweli kabisa. But I want to challenge them also to stop reading the Constitution the way some drunkards read the Bible. Unajua kuna walevi wengine wanaenda wanasoma tu 1 Timothy 5:23 Ile inasema kunywa mvinyo kidogo isaidie tumbo yako, wanafunga na kwenda kwa center. Hivyo ndio pia hao watu wa Azimio wanasoma katiba. Hiyo hiyo katiba ambayo inasema you can demonstrate, ndio katiba pia imeestablish our Supreme Court. And the same constitution says once the Supreme Court has dispensed of a matter, that chapter is closed, it is final. Kwa hivyo huwezi kuchagua ati unasoma katiba ile inakupatia ruhusa ya maandamano, lakini ile inakuambia uheshimu Supreme Court unawachana naye. Hiyo ni unafiki. Tukubaliane kama tunataka tuishi under katiba, let us all follow the constitution so that we respectfully live in a country that we respect each other's rights. Ujue kwamba the same way it is your right to picket and demonstrate, it is also my right to go about my duties uninterrupted and work without being bothered by those who are demonstrating. Na hiyo ndio tuna expect tuone kesho. Mimi natumai polisi wameweka mipango kabambe kuhakikisha kwamba yule anataka kuinua handkerchief na kufanya ile mzee wa kitendawili amesema apatiwe lane yake. Yule mwananchi pia anataka kwenda na kufanya biashara yake apewe fursa aweze kufanya kazi yake bila kusumbuliwa. Kitu tu mzuri ambaye ilifanyika ni kwamba wakati jana jioni mimi nimemsikiza yule mzee kwa taarifa, alisema kumbe hata ni kama alikuwa ameripotiwa vibaya. Amesema hata hakusema anakuja State House. Alisema anachagua watu wawili watatu wakuletee barua. Hiyo ni mzuri kabisa. Mimi napenda vile ameanza kuweka reverse kwa hii maneno. Unajua kusema ni rahisi lakini kufanya. Unajua State House, nilikuwa nasikia watu wanasema ati tutaenda State House. State House kwa sasa ni kama bibi ya wenyewe. Ukikaribia shauri yako. Na ni vizuri kwa sababu wamesema wanatuma barua. Kitu tu ile mimi ningemsaidia, ningemwambia siku hizi kuna hata kitu inaitwa WhatsApp. Badala ya kutuma watu kwa kuleta barua huko kusumbua watoto wa watu. Mimi nitamtumia namba yako leo jioni, pengine alifuta hiyo kitu yote. Can tell people at this time and age ati tuende kwa barabara tufanye the kind of things that they are proposing to do. Given that we have just come from a drought situation. Mungu amesikia maombi yetu, mvua imeanza kunyesha. Badala ya kuambia wananchi ati tuende kwa mashamba, unawaambia tuende kwa barabara. That is not leadership. I want to encourage the former Prime Minister to rethink his position and let us forge together and line up behind His Excellency the President as he repairs the economy that you badly damaged together with your friend. Kwa hayo mengi na machache, namrudishia Governor Sang aweze kusongesha program kutoka hapo. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Tuwapigie wajumbe wetu makofi. Thank you, Majority Leader. Niko na governors wenzangu wawili ambao tutakamilisha sehemu hiyo. Governor kutoka Kericho, Daktari Mutai aweze kuja kuzungumza na sisi. Pigie makofi. Karibu.
Thank you so much, Governor Sang. Your Excellency the President and Your Excellency Deputy President na watu wa Nandi. Ilosono Cheiso Oamune. Yangu leo ni machache sana. It is just to thank God for this far that He has brought us and to ensure Our Excellency the President that the COG and the Council of Governors, none of the governors is prepared for any maandamano tomorrow. Our interest as counties is your plan for industrialization. And we are very busy as counties identifying industrial park, To enable us value add our milk, our coffee, our potatoes, and other substances that can be produced within our counties. The request we have from COG, Your Excellency, is that, of course, we know there's been a bit of delayment of disbursement, largely because of a struggling economy. It is our request that come on your table and intervene with the Treasury to allow our counties support your agenda of changing the hustler story. Lastly, Your Excellency, you are the David of our moment. When you took the oath of office, you were given the Bible and the sword. The Bible is for prayers. That is what we are doing today. Sometimes inafika pahali ambao maombi also inafika somewhere there where we need the sword. And tomorrow is that moment. We cannot have one selfish person that called you Deputy Jesus, that called you Zakayo, mobilizing our innocent youth and giving them some 100 shillings to disrupt the peace of this nation. That is the moment when the sword is required tomorrow. And my appeal from Kericho and as the governor of Kericho, kutoka kule Kipsigis, na sisi hatutaki kubembelezana sana. Unajua Raila amezoea kubembelezana. Maandamano here, kuja tuongee. We are not in for handshake. We are not in for dialogue with Raila. The only dialogue we are prepared is how to push the economy of this country. Lastly, to the clerk, to the clergy, is that, you see, Raila hates the church. And I know what he's going to do tomorrow. 2017, some violence happened and we had Pepe Pendo and the rest that died in the process. Tomorrow, because this man is a witchcraft operator number one. Tomorrow, because this Mzee, I suspect, is a devil worshipper, is organizing innocent children to be sacrificed tomorrow. And I want to call upon our youth that flee away from this man tomorrow. Go to your work and do what can benefit your life and help this country forward. Nibuch komotinye ng'al chechang bikyok, amache amwa kityo ale ng'echerani ko kikibor en tabu ak tabushek chechang. Ako kichobotin anan makimwoe ng'alek chechang en kila, angamun nenyo lakwet. Kesire lakwet yan kakoit uyan kemwa komie ako kasan kobun olibo Kipsigis ale yekakoit uyan kichobotin kerib ng'echerani en korotik ak kerib en tamirmiriet, en saet ak en sautik ak kila kitu nemokyingei emoni. Nibuch kongoi mising and God bless you so much. Asante sana.
Equalizer. Governor Kericho, asante sana. Next nimkaribishe governor wetu Wesley Rotich, governor wa Elgeyo Marakwet. Karibu Mheshimiwa Wesley.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, our Deputy President, our Chief Minister, all protocols observed. Wananchi wetu wa Nandi County, Bwana asifiwe. Mimi nimekuja hapa kama jirani kuja kushiriki pamoja na rais wetu, turudishie Mungu asanti. Nachukua nafasi hii kwa njia ya kipekee to appreciate most sincerely our clergy for the good work they have done. They have prayed for us, they have prayed for our president, and our president became emerged victorious. We all emerged victorious and is now repairing our economy. And we want to tell the church that we are with you as governors, as counties, until we transform this country. We want to pray that you continue praying for us and you pray for our president and his deputy and the leadership. Your Excellency, I want to take this opportunity to appreciate also you for the good work you have done, especially on fertilizer. Your Excellency, the other people have talked about you bringing fertilizer. The model, Your Excellency, is transformative. Mama mzee mwenye hajulikani kitambo alikuwa anarusha kwa cereals. Sasa anapata message yake, anaenda pale kwa cereal, anachukua mbolea bila kulipa chochote kama bribe. Your Excellency, that is what I want to appreciate you for. Secondly, Your Excellency, saidia sisi kidogo. Lori zinakuja mbili mbili, moja moja, when we have 2,000 farmers waiting.
Support Ministry of Agriculture or your deputy to help us so that they bring us as many lorries as possible once, because the farmers are panicking because of the timelines, Your Excellency. Otherwise, that one was a wonderful job. Secondly, Your Excellency, sisi unajua shida yetu huko West Pokot, Elgeyo Marakwet and Baringo, Samburu. We want to appreciate you for starting off the operation, Your Excellency. I've seen your PS Interior here, Your Excellency. I want to request you, there is some work which is starting tomorrow to relocate the police stations and the KDF camps. We are supporting as counties. Your Excellency, yesterday I buried my two staff. These people, when you said you wanted to do operation, they are now killing everyone, women and children. They killed my staff last week, two of them, and we buried yesterday. They are coming killing so fast, and we are requesting you, if possible, patia hawa nguvu kidogo, wakuje wa relocate all the border, to the borders, all the police stations and the KDF. And I know this thing will be the end, as our clergy has said. Mwisho, Your Excellency, maneno ya maandamano, we want to tell you, Your Excellency, hata wewe ni mtu mzuri sana. Wengine wetu, Your Excellency, ile nyaunyo ingekuwa imetembelea wajuzi yote, lakini wewe umekuwa mtu mzuri. We want to appreciate you for the patience that you have had on them. But Your Excellency, there is a limit. Tomorrow, Your Excellency, if they want to cross Serena kidogo tu, Your Excellency, hata utumie sisi ile ndege ya jeshi ilete vijana wachache Marakwet, tuko Elgeyo Marakwet, wakuje kidogo wanyoroshe watu hapo, Your Excellency, because we are respecting your presidency. It's only 6 months. There is no government all over the world that can transform the lives of the people in 6 months. Your Excellency, they are not even telling us they took 26 billion from the treasury. It is enough to subsidize unga from 180 to 60 shillings. Ulichukua hiyo pesa alafu unakuja kutuambia unataka kuandamia unga. I think there are few stupid people in Kenya. Your Excellency, kesho wewe ni Mkristo. We request you kabisa, we will tell the bishops to relax kidogo. Wakikuja karibu State House, nyorosha watu, Your Excellency. Nyorosha watu. Kwa hayo mengi, asanteni sana na Mungu awabariki.
Unajua hii mtu amezoea kupambana na bandit, sasa yeye lugha yake tu ni kunyorosha, nyorosha, nyorosha. Asante sana. Your Excellency, tunakushukuru. Si kusema mambo ya hospitali because you gave me the challenge. You told me to finish the hospitals building and you are giving us equipment. Na uliongea na Waziri Susan pamoja na PS Tum. We are working round the clock to complete the hospitals so that then you can be able to give us those equipment ili watu wetu waweze kusaidika. At this point nataka kumkaribisha rafiki wa hapa Nandi anaitwa Kipchumba Murkomen. Huyu mtu hatujazoea yeye akiwa waziri, tumemjua akiwa majority leader na senator, aweze kutusalimia na kututambulisha kwa wale national government officials wako hapa kwa muda mfupi ili tumkaribishe Prime Cabinet. Karibu Kipchumba Murkomen.
Your Excellency President William Ruto, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief, Your Excellency the Deputy President, Prime Cabinet Secretary, my colleagues Cabinet Secretaries, leaders present, na wananchi wote wa Nandi, amjambo. Bwana asifiwe. Kwanza nataka kusema asante sana bishops wote wenye wako hapa na Bishop Eli kwa ujumbe na ile sermon ulihubiri. Mimi nimeshukuru sana, imenijenga na ninafaa tushukuru Mungu kwa kila wakati. Ya pili, tumekuja hapa sasa, ndio Sang ajue nimewacha ile maneno nilikuwa nasema. Tumekuja hapa kama viongozi wa serikali kwa upande ya executive, na ningependa kutambulisha kwanza ndugu zangu ma PSS wenye wako hapa, tuseme wasimame mahali penye wako. PSS wenye wako hapa ya tuko na yeah, excuse me. Yeah, tuko na PS Raymond Omolo. Huyo ndio wa kuhakikisha security iko sawa. Thank you, Dr. Omolo. Tuko na ndugu yetu Professor Bitok ambaye ni wa Citizen Services. Tuko na ndugu yetu Engineer Ngeno ambaye yeye ni wa environment. Tuko na dada yetu Evelyn ambaye yeye ni wa Anyangalala ambaye ni wa higher education.
Tuko na Joseph Mbugua ambaye ni PS wetu wa mambo ya barabara. Tuko na PS Arsama Kello ambaye yeye ndiyo PS wa agriculture. Tuko na PS wetu Juma Mukhwana ambaye yeye ndio PS wa industry. Tuko na PS Rono, Paul Rono ambaye ni PS wa maji. Tuko na PS wetu John Ololtua ambaye yeye ni PS wa treasury. Tuko na PS, not treasury, tourism, sorry. Tuko na PS wetu wa education ambaye ni Dr. Kipsang Belio ambaye pia ni mtoto wa hapa. Tuko na PS wetu Mr. Peter Tum ambaye ni PS wa afya ambaye pia anatoka hapa. Tuko na PS wetu Susan Mangeli ambaye ni PS wa biashara. Tuko na PS wetu pale ambaye ni John Tanui ambaye yeye ni wa ICT. Tuko na PS wetu Kiptoo wa Treasury mwenye wako hapa. Tuko na PS Korir ambaye ni kwa ofisi wa naibu wa rais. Tuko na PS Liban, sorry, yes, wa energy. Petroleum, yeah, petroleum. Liban, na tuko na PS wetu James ambaye yeye ndio PS wa planning. Asante sana. Tuko na ndugu zetu mawaziri ambao wako hapa, tungependa wasimame niwajulishe. Tuko na senior hapa, the single designated survivor anaitwa Simon Chelugui. Ya, ambaye pia yeye alikuwa katika ile cabinet ingine. Tuko na waziri hapa wa elimu ambaye yeye ni Ezekiel Machogu. Tuko na waziri hapa wa mambo ya mashamba ambaye anaitwa Zakaria Mwangi Njeru na ni kijana wa sehemu hii ya Rift Valley. Waziri Susan Nakhumicha ambaye pia ni mtoto wa hapa, anatoka hapa Trans Nzoia, yeye ni wa afya. Alafu tuko na Waziri Florence Bore ambaye yeye anasimamia wafanyikazi wote, ni pia jirani yenu hapa, anatoka hapa Kericho. Mheshimiwa Rais, ya nafasi ulitupatia tukufanyie kazi. Najua Head of Public Service Felix, nilikuwa nimemwambia si wewe uongee kwa niaba ya hiti, akasema hapana, mimi ni mtu niko tu vile niko, lakini tunakushukuru kwa kufanya yeye akuwe Head of Public Service, na pia yeye ndio anatusaidia kwa mambo.